Ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Wanawake tumeshindwa kukaa kwenye nafasi zetu kwa kukubali watu wa mataifa kutuharibu akili kwenye vikoba, makazini, mitaani. Tunaadapti tabia ambazo ni za mwilini, tunazileta na makanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunatengeneza kizazi cha mabinti ambao hawaamini katika kuolewa, hawaamini katika kupata waume ambao ni wacha Mungu, kutokana na tabia ambazo wanaziadapti huko mtaani. Wanasema wanaume wote ni mbwa. Tunamkosea Mungu aliye hai. Tunamkosea Mungu aliye hai. Leo ni ajabu, najiuliza, sasa watu wa mataifa watajifunza nini kwetu? Eti mpaka wanawake ambao wameokoka nao wanakiri kwamba kuna Yesu na wamempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, nao wanaungana na watu wa mataifa, wanasema wanaume sasa hivi wote ni hovyo. Kwanza hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja, wote ni washenzi, wote ni wahovyo. Kumbe shetani naye anapitia umo umo kushusha thamani ya mwanaume. Matokeo yake pia tunachangia kuwaharibu wa baba, tunawaharibu waume zetu kisaikolojia. Shetani anapitia umo, tunajikuta na sisi tunashindwa kusimama kulea familia zetu. Hata watu wakisimama wanasema mimi huku nimeshindwa, lakini hebu tuangalie familia ya wale waliookoka, ona walivyosimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni ajabu wanawake waliookoka nao wanafuatwa na watu wa mataifa kuomba msaada wa kisaikolojia ili kusaidia na kunusuru ndoa za watu, kunusuru familia. Na wenyewe wanasimama wanasema wanaume wote ni ovyo. Nasema kuna msemo ule mtaani unasema wanaume wote wameumbiwa tamaa, ni wa mataifa, lakini sisi wateule wa Bwana wanaume zetu wameumbiwa. Shetani anajua udhaifu wa wanawake wengi sisi ni wivu. Kwa hiyo akikukosa kwenye pombe, akikukosa kwenye ushirikina, akikukosa kwenye vyovyote, anakupata kwenye hizo perception za hovyo. Unajikuta hata unasahau kupiga magoti, unajikuta hata unasahau kuweka trust kwa kichwa ambaye ni baba katika familia, unasahau kusimama katika msingi kusaidia familia yako. Lakini Roho wa Bwana akaniambia, mwanangu Catherine, ni ajabu leo eti wamama sisi tuliookoka, hata baadhi ya wapendwa, role model anayetumika ni Mfalme Suleiman. Eti mbona Mfalme Suleiman Mungu alimtumia, alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa na wake 700 na masulia 300. Kwa hiyo wanaume wote ni hovyo. Roho wa Bwana amekataa. Akaniambia, mwanangu, fungua kitabu cha Mwanzo 23. Roho wa Bwana akanikutanisha na kijana anaitwa Yusufu. Biblia inasema Yusufu alikuwa ni mtu mzuri, lakini alikuwa na sura nzuri. Maana yake kwa sasa hivi tungemuita handsome boy. Biblia inasema Yusufu alipata kibali kwa mkuu wake, akakabidhiwa kila kitu, mifugo, mashamba, fedha, wafanyakazi, vyote vilikuwa chini yake. Kwa tafsiri nyingine, Yusufu alikuwa na kipato, swala la pesa halikuwa shida kwake. Biblia inasema mke wa Potifa akamtamani Yusufu, akamwambia Yusufu, lala nami. Yusufu akakataa. Biblia inasema akaendelea kumuinda Yusufu, akimshawishi waanguke kwenye zinaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yusufu alikataa. Siku moja Biblia inasema Yusufu akaingia kwenye lile jumba la bwana wake, ndani hapakuwemo na mtu. Yusufu akaingia kufanya kazi. Yusufu alipoingia katika jumba hilo, mke wa Potifa akamfuata, akamvuta, akamwambia Yusufu, lala nami. Yusufu akamwambia, siwezi nikamtenda Mungu dhambi hii, uchafu huu. Akamwambia, lala nami. Akaendelea kumshawishi. Yusufu akakataa. Akasema, tazama bwana wako ameniamini mimi, kanipa kila kitu kiwe juu yangu, isipokuwa wewe nisikuguse. Nawezaje kufanya uovu huu? Biblia inasema yule mwanamke akaendelea kumvuta Yusufu. Yusufu akavutwa nguo, akavutwa vazi. Yusufu akaona potelea mbali, bora niache kazi, bora nipoteze heshima, bora nipoteze yote, lakini siwezi kumkosea Mungu. Maanake wapo wanaume, wapo wa baba ambao moyoni mwao wamemweka Mungu, Wako lazi wafukuze kazi maofisini, lakini wasitembee na michepuko, lakini wasiwaasi wake zao, lakini wasikubali kuharibu kazi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Bwana anasema, enyi wanawake wateule, mawazo ya kukaa unawaza mume wangu ana mchepuko, mume wangu sijui ni nini, unakaribisha shetani aharibu familia yako. Lakini si hivyo tu, Roho wa Bwana akaniambia, nenda kawatie moyo wa mama ya kwamba wasikalili wanaume wote ni waovyo. Kumbe Biblia inathibitisha asilimia kubwa ya wanaume waliomshiba Yesu, waliomshiba Roho wa Bwana hawana tamaa. Maandiko yakanipeleka kwa Danieli, yakanipeleka kwa Shadrach, yakanipeleka kwa Abednego na Meshaki. Walikataa kula chakula cha mfalme kilichojaa unajisi, wakasema potelea mbali kuliko kumkosea Mungu. Wakakubali kula maji na mtama. Tafsiri yake, mwanaume aliyeokoka hana tamaa, hana roho ya tamaa. Wakisema wanaume wote wameumbiwa tamaa, sisi wateule wa Mungu, wanaume zetu wameumbiwa udongo na wamejazwa neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yakaendelea kunipeleka tena. Roho wa Bwana akanambia, Catherine, Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Mwanafunzi mmoja tu anaitwa Yuda Iskarioti, ambaye mpaka leo anatumika kama alama ya usaliti katika dunia. Ndiye aliyemsaliti Yesu peke yake. Mathayo hakumsaliti Yesu, Simeoni hakumsaliti Yesu, Yakobo hakumsaliti Yesu, Yakobo hakumsaliti Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Andrea hakumsaliti Yesu, Bartholomayo hakumsaliti Yesu. Sasa kwa nini nyinyi mnamuona Yuda tu? Wanaume wote ni Mayuda. 11 hawakuwa na roho ya usaliti. Lakini Biblia inasema, Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Anasema yeye ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Anasema njooni mkajifunze kwangu. Yesu ni mwalimu mzuri. Maana yake baba zetu, waume zetu, kaka zetu wamejifunza kwa Yesu. Yesu hakuwa malaya, Yesu hakuwa mlevi, Yesu hakuwa mchawi, Yesu hakuwa mshirikina, Yesu hakuwa kahaba, Yesu hakuwa na dhambi. Maana yake wanaume zetu waliookoka tuwaamini, kwa kuwa mwalimu wao ni msafi wa moyo. Tusikubali shetani atikise familia zetu katika jina la wanawake hai hoi. Wanawake hai hoi. Nasema watu wa mataifa lazima wajifunze kwetu. Kuanzia sasa ukimtazama baba yako, mume wako, muone Yusufu ndani yake. Muone Yusufu ndani yake kwa jina la Yesu. Muone Danieli ndani yake. Muone Shadrach, Meshach na Abednego ndani yake. Muone Mathayo ndani yake. Waone wote ambao Bwana kwenye Biblia amefunua kwamba hawakuwa wanaume wabaya wala washenzi. Achana na kumuona mume wako Yuda Iskarioti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kanisa wa mama sasa hivi turudi kwenye mstari, tuanze kujiamini sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akisema kuolewa ndoa ni ushenzi tu, wanaume wote ni wahovyo, bora tu ni dange nikae hivi, mwambie njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Biblia inasema Mungu anatuwazia yaliyo mema, muite kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo kwa Yesu tujifunze, yeye ni mwalimu mzuri. Wanawake tujae. Biblia inasema moyoni mwangu Bwana nimeliweka neno lako nisiweze kukutenda dhambi. Wakati wakiweka mambo mengine ya hovyo, sisi tutumie jina la Yesu. Wanawake wa mataifa Wakitumia majini, sisi wanawake wateule tunatumia malaika wa Bwana. Wanawake wa mataifa wakichinja bata, mbuzi kama kafara, sisi tunatumia damu ya Yesu aliye hai. Ni lazima twende sawa sawa, tusimame kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa, mabinti wamekuwa na tamaa. Unamwona mtu anaendesha gari, oh my God, na mimi next year nataka nipate mwanaume tajiri, na mimi nipate gari kama hilo. Tuulize tukwambie, tuulize tukwambie. Kuna wengine unamwona amevaa suti ana kitambi, kumbe ni shoga. Na asilimia kubwa ya watu ambao wameingia kwenye ndoa kwenye mihemko, Bwana Yesu asifiwe sana, wamekutana na watu wanawaspoil. Vijana wanaitwa wanaspoil siku hizi, baba wanaitwa wanaspoil, yani wanapewa pesa pesa, vitu vya thamani. Kumbe anataka akuoe kwa ajili ya title tu, ili ajifiche aonekane ni mme wa mtu. Wewe na tamaa zako sasa unalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana mpo? Yesu ni mzuri. Nguzo pekee ni neno la Mungu. Lazima tuokoke, tukatae tamaa, tumkaribishe Roho wa Bwana atuepushe na uharibifu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio silaha iliyobakia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu. Wanawake, roho ya viburi, ya kiburi imemwagwa mpaka makanisani. Unaweza ukamwona mwanamke anasimama hapa, Bwana Yesu asifiwe, lakini anamdharau mume wake. Roho ya majivuno imemwagwa kwa sababu tu wewe ni mweupe, kwa sababu wewe Mungu amekujalia umeumbika, unamdharau mwanaume wako. Bwana anasema hakuna mwanamke jeshi kubwa bila utii kwa mume. Biblia inasema mwanaume ni kichwa, haitabadilika. Mungu hakukosea. Wanawake tunabeba mimba, wanaume wanatupa mbegu. Huwezi kubadilisha hilo katika jina la Yesu. Sikia, watu wa mataifa wanaringa, wanakuwa majasiri, pengine kwa sababu ni weupe sana, pengine kwa sababu ya kupaka makeup, pengine kwa sababu ni weusi, pengine ni kwa sababu ya maleswig. Lakini sisi wateule wa Bwana tuko majasiri kwa sababu ndani yetu tunaye Roho wa Bwana, ndani yetu tumemshika Yesu Kristo. Hatubabaiki, hatutishiki. Mungu kwa Mungu kuna vyote. Wanawake, rudini kwenye mstari. Leo eti watu wanaona ushamba kufanya kazi nyumbani mwao. Hey, mimi nimesoma na masters, siwezi kuosha vyombo, siwezi kumhudumia mume wangu, siwezi kufanya kazi yoyote nyumbani kwangu. Tunatengeneza kizazi hicho. Lakini nikienda katika Biblia Tito 2, my goodness, kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5, Biblia inaonesha aliyekabidhiwa swala la malezi sio mwanaume, ni mwanamke. Sio mwanaume, ni mwanamke. Ile perception uliyoiweka kichwani, yani mimi kila siku naamka kuandaa watoto, na wewe leo zamu yako, na wahi kwenye kikoba. Shindwa kwa jina la Yesu. Malezi amepewa mwanamke. Ndio maana Biblia inasema mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake mwenyewe, bali mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Tito 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Mwenye Biblia anisomee. Tito 2 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Hali kadhalika akina mama wazee wawe na mwenendo wa unyenyekevu, wasiwe wachonganishi wala wasiwe watumwa wa pombe, bali waonyeshe mfano mwema.
Hey.
Hivyo wawafundishe akina mama vijana kuwapenda
Waume zao.
waume zao na watoto wao, na kuwa wenye kiasi na safi, wakitumia wakati wao kushughulika nyumbani mwao, wawe wema na watii kwa waume zao, ili neno la Mungu lisije likadharauliwa kwa ajili yao.
Hey! Hey! Maana yake wanawake tusiposimama kwenye nafasi zetu, tunamtukanisha Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana.